Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mpya TV? Unaambiwa siku nyingi zilizopita tulijaribu kuongelea swala zima la udhamini wa GSM kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Stori hii imekuwa gumzo sana na kuzua mijadala mingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa wadau wa soka wamelikalia kitako swala hili na kutoa hoja nyingi zenye mashiko na za msingi zaidi. Hali hii imetokana na Ligi Kuu ya Tanzania Bara kuwa maarufu sana lakini imekosa nguvu. E bwana, unaambiwa TFF wamekuwa na nguvu ndogo sana ukilinganisha na makampuni ya uwekezaji kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu. Hapa mtazamo ni kwamba TPLB wamekosa uhuru kabisa chini ya TFF. Kama taasisi huru wameshindwa kufanya kazi binafsi na wamefanya kazi chini ya uangalizi wa TFF. Mkataba ulionekana ni siri kati ya TFF na mwekezaji GSM, lakini inasikitisha kuona mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TPLB akitoa ufafanuzi hoja za Simba ilihali wao kama bodi hawakuhusika kabisa kwenye mkataba huo. Hoja ya msingi kutoka kwenye kanuni ya bodi ya ligi kifungu namba 16 cha udhamini inasema hairuhusiwi kwa klabu yoyote au mchezaji yoyote au muamuzi kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na mdhamini wa ligi kuu bila ruhusa ya TFF kuhusiana na masuala yanayohusu mkataba wa udhamini. Adhabu ya kufungiwa kati ya miezi 3 mpaka 12 au faini ya shilingi 500,000 au vyote kwa pamoja itatolewa kwa yoyote atakayethubutu kukiuka masharti hayo. Swala la msingi hapa ni kwamba GSM ni mkurugenzi wa uwekezaji, pia ni kiongozi wa Yanga ambaye pia anaidhamini Yanga. Hali kadhalika ni mdhamini wa bodi ya ligi kuu. Mgongano uliopo ni Yanga wanawasiliana moja kwa moja na GSM ambaye ni bosi wao. Je, klabu zingine zinapata vipi fairness katika kutekeleza mkataba huo? Drop comment yako below kisha subscribe kwenye chaneli yetu ili tuzidi kukusogezea taarifa zaidi kuhusiana na mgogoro na mgongano huu wa mkataba kati ya TFF pamoja na wawekezaji hawa wa GSM. Chao.